Sasa watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na haya maradhi lakini hawaponi hata pale wanapochukua tiba, lakini bado hawaponi. Sasa kwa nini hawaponi magonjwa kama haya? Jambo la kwanza ni wewe unapofanya tiba, mwenza wako ambaye unashirikiana naye tendo la ndoa, yeye afanye tiba. Ina maana pindi mtakapokuwa mmerudiana, ataweza pia kuendelea kukuambukiza haya maradhi kwa sababu ni virusi, na miongoni mwa magonjwa yanayosababishwa na virusi yanakuwa very delicate sana. Kwa hiyo unakuta anakaa nayo muda mrefu, pindi mtakapokuwa mmeshiriki tendo la ndoa, anaweza tena kukuambukiza. Na dalili hizi zinaanza kuonekana ndani ya miezi 6, lakini kuna dalili za awali, unapata miwasho. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaweza kupelekea wewe kutokupona haya maradhi. Lakini jambo lingine ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile, nikimaanisha kwamba unaingiliwa kwa sehemu ya haja kubwa. Hii inaweza kupelekea wewe kuweza kuendelea kupata ugonjwa kwa sababu utakuwa unatibu sehemu moja, unatibu sehemu moja na kuacha sehemu nyingine. Lakini jambo lingine ni matumizi ya antibiotics. Hakuna antibiotic yoyote ambayo inaweza kutibu haya maradhi. Kwa hiyo unapoendelea kutumia hizi dawa unaendelea kuweka sumu nyingi mwilini au kwa kutengeneza kemikali nyingi kwa kutumia hivi vidonge. Lakini jambo lingine ambalo linapelekea ni matumizi ya laser, nikimaanisha kwamba unatumia mionzi katika kuweza kutatua changamoto ya haya maradhi. Hii inayopelekea kwa sababu mionzi hii inapofanywa inachukua sehemu ya juu, yani inabandua lile ganda la juu, lakini inaacha chanzo ndani ya ngozi. Kwa hiyo unapoendelea kutumia tiba ya mionzi katika kutibu genital warts, unaendelea kuathirika sana zaidi. Pia wale wanaotumia pombe, wanaovuta sigara wanazidi kuathirika na ugonjwa. Endelea kunifuatilia ili kuweza kujielimisha zaidi.